Vijana. Jehova, kumbuka Mike na Lenah. Mungu wasaidie wasikuje wakaingia kwenye majaribu. Mungu, kumbuka kazi yako kwa ajili ya utukufu wa neno lako. Kumbuka kazi yako Jehova. Baba, hawa watoto nikiona wametoboa, nitakushukuru milele. Jehova, nitakushukuru milele. Mungu, nitafurahi sana nikiona wamesimama imara kwa wokovu, ili wawe mfano mwema kwa wale wengine Jehova, na wafanye ndoa takatifu. Yes, Florence. Yes, I'm in the office. Okay. Sawa, sawa.
Lena. Oh, Mike.
Oh, Mike, umekuja?
Nimerudi.
Umeshindaje?
Salama sana.
Karibu.
Asante. Naona ni usafi kidogo. Ah, sawa sawa.
Mike, najua uko na stress sababu ya ile document yako tulipoteza, lakini najua tu itapatikana, usijali.
Wewe wacha kusema tulipoteza. Ulipoteza ni ulipatia Apollos takataka.
Actually, niliipata. Niko nayo.
Wow.
What?
Niko nayo.
Wow. Mungu apokee sifa na utukufu.
Amen.
Eliza, unaona venye Mungu anajibingi maombi?
Si nilikwambia uache doubt. That is called the power of prayers and faith.
Lakini kitu kilishangaza ni nimeipata kwa gari ya Robin.
Kwa gari ya Robin?
Ilifikaje kwa gari ya Robin?
Hata mimi mwenyewe sijui. Tumeongea na yeye na nimekasirika.
Lakini Mike, hope hamjagombana na Robin.
Of course tumegombana sababu he is my only friend na I wasn't expecting nitaipata kwa gari yake.
Hapana Mike, lakini kwanza ungemsikiza ujue venye ilipatikananga kwa gari yake.
Sasa nifanye nini?
Mi naona uite Robin huku akuje akuelezee vizuri.
Eliza, is that a good idea?
Yeah, that's a good idea. Hata mimi ningetaka kujua vile ilifika kwa gari ya Robin.
Hata mimi ningetaka kujua Mike.
Sawa basi, wacha nipande upstairs.
Sawa.
Ah, thank you.
Usisahau kunipigia.
Sawa.
Bye.
Lena, nimeenda kubuy biscuit.
Yes.
Nimemiss biscuit.
Sawa sawa. Acha mimi nipanguze panguze. Sawa. Haya.
Lakini najua Mungu atatenda. Najua Mungu hawezi kubali tukosane na Mike. Wow, what a surprise. Ni Mike ananipigia. Hello Mike. Ehe. Nimejua tu Mungu hawezi kubali tukosane. Mungu hawezi kubali tukosane Mike. Eh. Sawa. Nakuja tu saa hii saa hii, nigojee tu 10 minutes itakuwa hapo.
Hey, Eliza. Nimefurahia kusikia hiyo document ya Mike imepatikana. Hey, Mungu apokee sifa.
Wewe na wewe utashinda. Wewe na wewe utashinda ukiongelelea kitu moja. Si imepatikana?
Tuko mlango. Karibu. Hey, Robin. Karibu sana.
Asante Lena.
Karibu.
Robin, karibu.
Asante Eliza.
Wow, asante. Eliza, si uende uite Mike. Si uende uite Mike, nipe Robin chai.
Hapana, wewe ndio umuite.
Hapana, enda umuite Eliza.
Hapana, wewe ndio umuite. Wacha nipatie Robin chai.
Ah, sawa basi.
Yeah. Lena umekuja?
Nimekuja Mike, nilikuwa nakuja.
Karibu ndani.
Hapana. Hata nilikuwa nakuja kukuambia.
Ingia, usiogope Lena. Ulikuwa unasema?
Nilikuwa nakuja kukuambia Robin anakuita, hata labda ni yeye anakupigia simu.
Oh, Robin. Ni yeye. Sawa, mwambie nakuja.
Sawa Mike.
Haya.
Hey, Robin, na umetupotelea?
Ah, mi nipo. Ni shughuli tu.
Karibu chai Robin.
Asante.
Karibu chai.
Thank you.
Mike anakuja.
Anakuja?
Hata ndio.
Ah, good.
Robin, umefanya vizuri sana umekuja.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Robin, unajua ni rafiki yangu sana wa karibu.
Kweli.
Na sababu yangu kukuita hapa kwa sababu yale maneno ambayo yalitokea kati yangu na wewe. Tunajua ni nini naongelelea. Jambo la kwanza ningetaka kukuomba msamaha kwa vile kuna maneno ambayo nilisema na nilikuwa nimekasirika. Kwa hivyo naomba unisamehe kama ndugu yangu.
Kweli. Na mimi singekosa kuja ili tumalize misunderstanding.
Exactly. That's the whole point of this conversation. Yeah. But I thank God tumepata document.
Unajua Mike, hii ni ile tu mambo unaniambianga tu ni kama shetani alikuwa tu anataka kuingia katikati ili tukosane mimi na wewe.
Hey, Robin, ukisema hivyo Mungu ataonekana wapi? Na vile sisi tumefurahia juu hiyo document imepatikana.
Lena, nataka kuambia ni Mungu, lakini mimi kusema kweli sikujua venye hiyo document iliingiaje kwa gari yangu.
Ni Mungu alifanya hiyo document ikapatikana.
Robin, unataka kuniambia ujui vile hiyo document ilifika kwa gari yako?
Kusema ukweli sijui venye iliingia kwa gari yangu. Juu hata niko na 2 weeks kama sijaingia kwa ofisi ya Mike. Na Mike ako na wiki moja kama hajaingia kwa gari langu. Ni leo tu tumepatana.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hii maneno tushatatua. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba tumepata document na tusisahau kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
Kweli. Kweli Mike.
Kwa hivyo wakati huu naona ni vizuri tushikane mikono tuweze kumrudishia Mungu shukrani.
Ni ukweli.
Si ndio?
Hata afadhali hiyo ilipatikana kwa gari ya Robin, kwa sababu kama ingepatikana hapo tungeitoa wapi?
Ni kweli.
Ni ukweli.
Sawa sawa, na tuamini. Mungu Baba, tunasema ni asanti siku ya leo.
Oh yes.
Tuko na jambo la kukurudishia shukrani kwa maana ulisaidia tupate ile document.
Oh yes.
Na Mungu tunaomba msamaha.
Oh yes.
Hata vile tulikosana na Robin, nimemuomba msamaha na amenisamehea. Na tunasema ni asante kwa urafiki ambao umerejesha katika familia hii.
Oh yes.
Mungu Baba, tunasema urafiki udumu na ukaweza kutulinda na pia document hiyo hiyo contract, naomba Mungu kanisaidie nikapate hiyo kazi.
Oh yes.
Ni asante Yesu, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Nashukuru sana.
Karibu chai.
Asante.
Haya.
Naona.
Mike, utakunywa nini?
Mimi nasikia nimefurahia.
Lakini wewe ni mtu wa chai.
Mimi ni mtu wa chai kama kawaida.
Wacha nikuletee.
Robin,
Hata mimi niletee Liza.
Sawa.
dakika kidogo tu.
Hata wewe chai ama soda?
Nimefurahia.
Chai.
Sawa.
Naona Mungu tu anakutendea mema.
Mungu anatendea mema. Na nakwambia hiyo contract nitapata hiyo kazi.
Amen.
Nitapata hiyo kazi.
Mungu yupo.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu kila wakati, hajawahi niangusha.
Oh yes.
Ni kweli. Yes, come in.
Hi, Mike.
Hi, Jaris.
How are you doing?
I'm doing fine.
I'm also doing fine. You really look happy.
Yeah.
Wow, what's up?
The Lord has been faithful to me.
Uh-huh.
See for yourself. Jana ulisema nilipoteza document.
Oh, Mike, you got it.
It's okay.
Okay.
I understand.
Sorry.
I'm just excited.
I'm sorry. I'm just so happy. Oh, wow, this is some good news.
Yeah.
I can't believe my eyes.
Contract ndio hiyo.
Wow.
Hii ni copy. At least now I am relieved. Actually, call Mr. Kennedy and tell him that I'm ready to sign the contract anytime.
You can dare tell me to call Mr. Kennedy whereas yesterday you're the one who couldn't even blink. Juu ya kutetemeka.
Well, God has been faithful. Unajua Janice, Mungu akikubariki, anakubariki na njia zake zote. And the ways of the Lord are not like the ways of man. We can't understand it. Actually, Daudi akasema, tangu nikiwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijamuona Mungu akimwacha mtu ambaye ni mcha Mungu.
Now, I agree with you, Mike.
Yeah.
Yeah.
Anyways, I am happy, so call Mr. Kennedy and tell him that we can arrange a meeting again and we sign the contract.
I'll do that. Yeah.
All right, thank you so much.
Endelea kumtumainia Mungu.
Sawa sawa.
You're welcome.
Oh God, may your name be glorified forever. I can't believe my eyes, God. God, you have always been faithful to me. Be glorified, be magnified forever.